Unasikia party leader anasema anataka power in the morning, in the evening hatutaki kuwa deputy president. You see now ODM hata Raila mwenyewe, baba mahali yako kaburi.
Which way? Yes.
Baba was making a statement moja ama mbili, nchi inatulia. Wewe adui wa kwenu huko mwenye mnapigananga na fence shamba, babaka amekufa, alafu ati anakuja kwa matanga eti anakugusa kwa mgongo eti bana tulia tu tutakapwa. Aje? You don't come here in Malava, you unaambia candidates wetu watoke kwa race eti wa UDA apite. What kind of democracy is that? Like last election imeisha ya MCAs, UDA imeshinda vitu zote.
Yes.
Hata wewe Mwimali umekaa honestly, kama wangetoa huyu mtu candidate wetu hapa Malava ODM MCA angeshinda. But you see, they are killing our party.
Yes.
Nobody disrespects Oburu. Oburu amekuwa senator wa Siaya. He has never worked with Raila. Hajui Raila alikuwa anafanyanga siasa namna gani. Amejivalisha mabroko wengine hapo wa kumzungusha. So sisi tunafika mahali tunasema ni sawa.
Yes.
Hamtaki kutusikiza. Sisi tunasumbua ama sijui tunafanyaje. Nyinyi endeni na sahani ya ugali, sisi tutabaki na mboga.
Real story. Tell us a story about how that happened.
You know ODM.
Because I remember, I think we printed some things for you here.
ODM, yeah, you brand, hata I left some t-shirts hata sikulipa. You see,
Njalale, hivi ndio tutasuluhisha hii kesi yetu, my friend, on camera. By this ziko kwa store mpaka saa hii.
because when you are planning, the Sifuna factor imehit town.
Yes.
Ni mbaya sana.
Good.
Na ukacheza na vijana hata hapo watakuleech.
Ladies and gentlemen, boys and girls of the internet, welcome to yet another amazing conversation. Yeah. Today we had put together one hell of a show. I don't know which camera picks the entire set. That one, right? Yes, we had one hell of a production. It was a conversation between two secretariats. That of our former governor, Mr. Wycliffe Wangamati, and one other aspirant, Mr. Tim Wanyonyi. But a representative from Mr. Wangamati's camp, bana, I don't know. I don't know what has happened. No apology, no nothing. I don't know if he's safe or whatever happened to him, but maybe we'll find out later. So the show must go on either way. And on set with me is Mr. Eric Njalale, my brother. Habari ya siku mingi bana.
Salama sana.
Yes.
Sisi tuko ngangari.
Yes.
Kama kawa tumewakilisha.
Yes.
Tuko kama kigogo tayari, anytime any day.
Tayari. Yes. Yes.
Ndio ukituhitaji tutapatikana.
Man, I'm happy that umekuja, you've honored the call.
Yeah. Yes.
And umefika in good time bana, ready to have a conversation.
Yes.
Yes, na sasa unajua lazima show tumepanga. Unaona we go to a lot of extremes bana kupanga show bana. So
Yeah, that was what was disturbing me in my mind. We've had a lot of programs today with Governor, and I had to create time because it entails a lot of mambo mingi.
yes. Yes. Yes.
Unaona hata hii arrangement peke yake, it has taken your time.
Yes. Yes.
Financial aspect is also there, which is not right.
Yes.
If you are not going to report to a show, you just say it early. And I think you've been preparing us since last week.
Yes.
So I don't see any need of maybe absconding or being absent from where I sit.
Yeah.
Yeah, itakuwa si vizuri.
Fair enough. Anyway, nonetheless, the show was about at least we have a discourse between now. These are you guys, your candidates, the two camps. Your candidate that you in his secretariat and Mr. Wangamati are one of, and maybe Didmus are the top contenders in this. But now our show cannot support, our space cannot support three candidates. Huh?
Yeah.
So at least I was just going to do the rotation mpaka venye tutafanya venye inawezekana kuwakilisha kila mtu kwa show.
Itaisha. Yeah.
But nonetheless, now that we're here, I would like you to maybe introduce yourself, give a bit of backstory and what exactly you do in the Honorable Tim Wanyonyi's campaign secretariat. At least watu wetu, mafans wetu wa hii show wakujue na
Thank you so much. First and foremost, thank you so much.
Yes.
I'm happy to be at this show.
Yes.
I've been following up this show, and I was praying for a day that I'll also be part of this show like today.
Yes. Amazing.
One, I'm Eric Njalale.
Okay.
Me, I'm a born Christian, and I'm a married man.
I have only one wife.
Born again Christian?
Yes.
Okay.
Yeah.
Njalale.
And you know, people think politicians don't get saved. We are saved. And I was saved young, long, long time ago. In fact, kama singeingia siasa na ningekuwa mwalimu wa Sunday school sahi.
Okay.
Because huko ndo tulianzia.
Which church do you fellowship in?
Me, I started fellowshipping at Pastor Faith Church.
Okay. King Jesus.
King Jesus.
Okay.
Kitambo sana. Thereafter, because of distance those days, we went to Word of Life, which is just near here, at Dr. Ochuro's place.
Yes.
Kwa Bishop pale.
Yes.
And we've grown there. We were so grow young, but tumegrow hapo.
Okay.
So I'm a person who was grown in this vicinity.
Yes.
Hapa nyuma. From a humble background.
Okay.
Yeah, our family, mi nimechunga chunga ng'ombe hapa sana. We had a lot of cattle.
Yes.
I was moving around with them around here.
Yeah.
And interacting with a lot of people. And I think some of the things that inspired me, because I did a lot of talking with animals, is now I'm doing a lot of talking with people.
That's funny, man.
Yeah.
All right. So kijana umechunga chunga ng'ombe kidogo.
Bwana, na kukamua ng'ombe hapa mpaka unanuka tu kamba ya ng'ombe bana.
Na kukamua ng'ombe. Yes.
Hii.
Natoka hizo mamitaa pia, natoka kwa hiyo farm life, so I understand what you mean.
Mi ni kijana hii mtaa.
Yes.
Hata kuna wenye wakikuangalia sasa wanakuita eti wa kukamu.
Yes.
Because when they see you, they think you came from I don't know where. No, we've just come from this vicinity. Si ni watu wa mashambani hapa.
You're right.
Hii mashambani ndio base.
Yeah.
Yeah.
Okay.
And we are happy for what you guys are doing.
Thank you, thank you so much. So before hata ujibu hiyo swali ya what exactly you get to do in the nani, Honorable Tim Wanyonyi's campaign secretariat, chani kuna maji hapa kidogo.
Yeah.
In case koo ikauke.
Ya ndimu.
Yes.
Thank you so much.
Koo ikauke bana. Yes, teremsha kidogo. And then also kuna vinywaji hapa from our sponsor. Yes, ukisikia unataka kupandisha sukari kidogo, feel free to grab any that
Leo ni Saturday ndaona.
No, these are actually soft drinks. Some are energy drinks, but they are soft drinks.
Okay.
Just different flavors.
Back to your question about Tim Wanyonyi Secretariat.
Yes.
Personally, I knew Tim Wanyonyi long time ago. He has been an ODM member of parliament.
All right.
Back then, hata alikuwa MCA wa councillor wa ODM.
Okay.
I've been following his politics.
Yes.
Me being a member of the ODM party.
Ati alikuwa, kuna time alikuwa councillor
Yeah, he has been a councillor in Nairobi before he became a member of parliament in 2013.
Which councillor, which
He was nominated by the party.
Ah, okay.
A nomination.
Awesome. All right.
He got a nomination.
All right, all right. Good.
So, me being in ODM, I've never had any other party politically. And him being mtu wa huku nyumbani, I've been closely monitoring his movements politically. And before even he decided to become governor here in Bungoma or to vie, we supported him in Nairobi last elections. And due to too many bureaucracies of parties, he never went through. He went back to Westlands.
Yes.
And my wish was when this person angefikiria tu aende asimame nyumbani kura, because leadership ya Bungoma sometimes ukiangalia ina fail watu kidogo.
Yes.
Like, and hiyo maombi ikakuja ikajibiwa sasa. Wakati ilijibiwa, when he accepted, I just found myself working before even talking to him. Just started moving around, doing mobilization about him, telling people that we are going to have this and such a kind of a person coming home. And people were too much of a excited.
Yeah, there was an excitement in the...
People think when they hear about Tim Wanyonyi, you can see there's a rejuvenation about the person you're talking about. And I found myself that I'm in the right place. And when he came around, he invited us, all of us, all the leaders, opinion leaders, youths, and he told us and requested us that now it's time you need to work together.
Yeah.
And that's when I took a position. I've just been working as a mobilizer by the way.
Okay. As a grassroots mobilizer.
Grassroots mobilizer, because last election also I vied On the same ticket of ODM. Visanga kama kawaida, ticket hakuna. We call it a day na tukaendelea. So tuko na watu tunajuana.
Yes. Uko na some sort of network, Based from your earlier days when you tried to campaign as well.
networks. Mheshimiwa found it better to be in his team because I'll bring that support to him. And that's what we are doing and praying that going forward we need more on board. Because he's a good person, he listens a lot. We feel he can take this county to the next level from where other leaders have left it. Yeah.
Amazing. Now, you've mentioned, umesema kitu na nataka kuifuatilia kidogo, that you also once vied on an ODM ticket. What really happened there? Is there a story? Tell us a story about how that happened.
ODM, ODM.
I remember, I think we printed some things for you here.
You brand, hata I left some t-shirts here, hata sikulipa. You see,
Njalale, hivi ndio tutasuluhisha hii kesi yetu, my friend, on camera. By the way, ziko kwa store mpaka saa hii.
When you are planning, politics is very funny. You plan your things, you plan your things. Wadosi wamekaa kwa boardroom mahali. Wanasema hapana, Bungoma ni ya Joel. Wewe usiende huko. Not even in consulting you. Not telling you to go and tell your supporters. Mi nimepanga mambo yangu hapa, inafika time ya nomination naambiwa no, Bungoma is a DAP zone.
Okay, mezoniwa.
Toka huko, leave it for Eugene Wamalwa and his people, kuja ufanye kazi kwa campaign secretariat ya presidential. Of course, when you hear about presidential, unasema karibu na president kuzuri, ndio kuna matabu hata unashangaa. Because I ended up losing everything. I lost the money I had put in. I lost that position. I lost the nomination certificate. I lost even friends who had put money in me And even support, leave alone money.
money your campaign.
In fact, those supporting you without money ndio wabaya sana. Wale tu wa kukuimba hapa nje. When you do something like that, hawataikusamea. Wanakasirika sana. So mi nilibeba hiyo burden, tukakimbia na baba. Baba akaamua kusafiri, akatuacha hapa na Ruto. Yeah, so I decided I'll not go into National politics again.
Politics.
Let me concentrate on the county because tumekuwa tunaacha gap. Tunaenda tunakimbia national politics, tunastukia wamechagua mtu mbaya Bungoma hapa. We start crying. This time we are encouraging everybody who is out there tukuje home to impress good leadership. Tuiweke in place, isaidie watu wetu. No, when you have a good governor, tutakuwa na bursary, tutakuwa na medical care, tutakuwa na good network ya barabara, tutakuwa na lighting street, tutakuwa na 24-hour economy in our county. Now is Kericho above us? At Kericho inaweza kuwa na 24-hour economy. Sisi hapa taa wanalipa kama token, leo hakuna kitu. It's about leadership.
But they have seen that.
Interests, interests. What are the interests of leaders? That's why we think from where I sit, Tim Wanyonyi is well placed. We're coming from an urban constituency. Kama hiyo ya Westlands. In Bungoma, we know he'll do better. Better and best.
And Bungoma stands very well in terms of the central position. It's
Yeah, we are the border. Border in Uganda, we have border Malaba.
In terms of trade, huh?
Trade, we have border in Lwakhakha. And then we are not making use of them well because it town by 7, 8.
No.
Hiyo barabara ya Kanduyi, it's dark. Nobody wants to work in the dark unless you are not a good person.
Or a thief or something.
Yeah, a thief or something. The darkness is meant for witches, thieves and police officers. Watu watatu hao ndio wanapatikana kwa giza.
Hata polisi niko sure wana prefer.
Hata pia hao wanaogopanga. Kuna time ya kuenda tu patrols na wanajificha.
Wana prefer kuna mwangaza.
So we are thinking of having a person who is coming from an urban place, who understands what are the needs of an electorate. Kibiashara, kama ni vijana, kama ni akina mama mboga, anaelewa. Anajua watu wanataka nini. And he doesn't talk too much. You know, sometimes we work with leaders.
Yeah, very well spoken gentleman, yes.
We work with leaders, he talks, but mkiingia kwa mkutano, mpaka vile mnafunga mkutano. You don't utter anything, you don't ask a question. You don't even, mpaka unajiuliza ulienda kwa mkutano kufanya nini? Tim is not that kind of a person. Tim Wanyonyi listens to you. Then at times anaulizaga, so tufanye namna gani? What might be the solution for what you've just talked? Yani mna discuss. Is a leader who discuss na anataka umwambie kitu yeye kufanya.
Si yeye akwambie.
The solution should come from the people.
From the problem. Mkisema iko hivi, anakuambia, "Now what do we do? What do you think tukifanya itakuwa better kuliko vile unafikiria, vile iko sahi?" And you see the world we are in saizi, siasa si kitu ya kulazimisha. That's why you find Tim is picking up every day, because people, ile story watu wanasikia wakifika kwake is different. People think he's a politician, mtafika apige mastori, awambie vitendawili, tega, tegua. So when they reach there, they find, oh, this person is a very different person. Si ule mtu tulikuwa tunaambiwa. Yeah, that's why we are pushing so hard. We want at least this guy akuwe kwa helm ya county hapa. With the assistance of the county assembly, with the good MCAs hapo wenye watakuwa wameletwa, our county take off, because we are stagnated. We have traveled. We have stagnated.
Yes, we are doing badly. For a region that is resource rich like ours, huh? We're not doing so well.
An Agricultural county like Bungoma, we should be chasing Kiambu, we should, because sisi kuna chakula. And food is everything.
Counties like Machakos are coming from behind and now, Seeming Makueni.
Wanatoa wanatushinda. Hiyo yote. Leadership. And leadership in counties is about the CEO. CEO ndio kusema. Tukikuwa na CEO wa kucheza Madilu, kucheza Kanda Bongo Man, kununua jerrycan 10,000, tumeumia.
Mambo inaharibika.
Ama maua Hii, maua ya Christmas milioni 6.
Za Christmas.
Kwisha. Then tunaanza kulia hapa.
So you mentioned earlier that it comes from an urban constituency. So hence the imagination that ata transfer the skill base ya handling a cosmopolitan constituent to a region like ours. What is your view regarding criticism kama that he's not conversant na mambo ya ground, ye ni mtalii, based on how watu wamekuwa wakimlabel kama mtu mwenye haelewi mambo ya juu ya nyumbani?
But Ukisoma hata historia, watalii ndio walitufanya hata tunajua Christianity, and we are still holding on Christianity up to now. Ndio missionaries waleta hizo, si ndio? Christianity, is it a good thing or bad thing? It's a good thing. Kuileta kisiasa, Tim Wanyonyi is not a missionary. He was born in Bungoma, bred in Bungoma. He only went to Nairobi to look for opportunities. Job opportunities ambapo and education, because he went to university, then thereafter akapata job. He's a lawyer. Then he started working. Then he ventured into politics. Before that, Tim was coming here. Nobody was calling him a missionary. How comes now he becomes a missionary when he has built a lot of investments here? Kulinganisha nao kupiga kelele, he doesn't even have a kiosk ya kuuza Safaricom line. In fact, you are an investor in this county more than some of these candidates who are governorship.
Ish, okay.
Yeah. Some of them are just looters, and I don't know, there are some names you can call them, but not here. Because when you call someone a missionary, a massive investment like that restaurant called Wanangali, if you could wish, si angeijenga hata Mombasa.
Yes, literally anywhere.
Ama Malindi. Ama ijenge hizi ma Rift, whatever.
Ma lodges.
Lodges.
Yes.
He has the capacity to do that. But he thought of what of our people at home. One, after I've built this thing, it will generate employment. Go to those places. How many families are benefiting? Before that, he has farms around. He has farms in Tulienge, Sirisia. Amefuga mbuzi na kondoo. He's doing agriculture there. He has farms in Bumula, farms in Tongaren, wameweka kuku. Those places, kwani hizo kuku zinajilinda ama kuna watu wetu wanafanya kazi huko? And they are being paid well, they earn. Leave alone that. Even the center that we are in today. Today tumetoka kuzika one of our guy alipata ajali last week. In fact, he has just died when the money of 2 months deposit ya salary yake iko kwa account. Aligongwa na gari Mabanga hapa. One of our security guy.
Poleni.
So when we look at this person, hajakuwa governor, but the way he's stretching to reach to people, The way the heart that is showing people, he's willing to help. Hii Januari tu watoto walipanga line, 100 parents, anawasaidia wanaenda kusoma shule. Not that anatumia CDF ya Westlands, but he has a kitty called Tim Wanyonyi Foundation. Watoto wamekuwa wanapelekwa shule. I think you've been seeing those news.
Yes.
He's not doing that because he wants to be governor. He has been doing these things. Ni wengi sana. In fact, mnaenda mahali mkutano unapata wazazi wanasoma kama tano. Mimi mtoto wangu ako sahi university courtesy of Tim Wanyonyi. Hata sisi wenyewe tunashtuka because tulikuwa tunafikiria this guy, selling him it will be so difficult because maybe tutaanzia wapi mambo ya empowerment. These things he did them long time ago.
Tayari alikuwa asha set this in motion, yes.
Ashafanya, amesha set. And that's why you find there are those candidates wenye wanakimbia na yeye, they've lacked a better way of competing. They've decided to be, waingie kwa name calling, mudsliding, idea haina.
Hawana ideas zenye zinaweza compete na yeye, so wameresort to
Since he started campaigning, have you ever seen him calling any competitor? He has just said, "I'm here to compete and I'm willing to compete up to the end." So competitors wakuje tu. Yeah, si eti juu yeye ni mlemavu amejihurumia, no. Na ametuambia, "Bana, mimi niko ready kupambana mpaka dakika ya mwisho." And I'm sure wananchi wa Bungoma, they are going to give me this seat because they will see the resilience. It's not about sympathy. Yeah.
Very nice. There is also the question of the Wetangula factor. You know, that is one issue that has been bedeviling you guys, huh? And their brothers and most of everyone, anyone you ask who is not inclined or who does not favor the ruling of Ford Kenya, ama its hold on the Bungoma constituency, where hapo ndio ngome ya Ford Kenya, na imekuwa ikipropel gavana wa kwanza, imepropel gavana wa pili, ikarudisha gavana wa tatu.
Ya pili.
And now, right now, when there is now maybe imagination that turudishe hata Wangamati mwenye alifall out na hii regime afanye kitu, then now Tim, who is also a brother to Wetangula, comes in again.
Tim is here.
When people are saying, "Hapana, sasa Wetangula tumechoka na yeye, Wetangula tawe." Well, how do you guys manage to remove yourself from this image of like, this is my brother, but I am not really my brother?
Yeah, that one, from where I sit, historically, Tim Wanyonyi has been an ODM member since he started his politics. He has never had any other party. Raila Odinga, he has worked with Raila Odinga all along.
Fair.
And he has made his point clear since he came to Bungoma. He just said there are all the parties, including ODM yenye ako ndani. He's able to vie on those parties, excluding only one party, which is Ford Kenya. He has never been a member. He has never been anything to that party. Yes, the brother is the party leader, but he chose the road of Raila Odinga, huko ndo wanatembelea. We cannot deny that Tim Wanyonyi is not a brother to Moses. They are brothers. Kwanza Tim ni mdogo wa Moses. And we have families. If you can just see the scenario yesterday ama sijui ni juzi, hii matanga ya Emurua Dikirr. You can see the mix up of family vile inafanana hapo. The daughter to Ntutu and sijui the brother. You know, there's a time those guys ruled that county. Watu ya family moja. The senator, governors, the MP, and you see, it's about service to the people.
The Ntutus, yes.
We are not saying that one family should rule people. It's not right. But you see, it's about service delivery. And your brother, the mistakes of your brother, haziwezi kuwa mistakes zako. Me, I have brothers. These friends wanawajua. Wanasumbuanga huku sana. But makosa yao, they don't come amount to me.
Their sins cannot be mapped to you.
There are sins that Moses Wetangula has done to the people of Bungoma, which are known. He brought Wangamati, he brought Lusaka under Ford Kenya. And the people of Bungoma, in fact, they are just bitter about that thing, Ford Kenya. Because they have imagined this Ford Kenya is the ndio kikapu inabebanga uozo.
Ouch.
Because ilileta mtungi. First ilikuwa wheelbarrow. Ikaleta mtungi. I don't know, ilileta mtungi jerrycan. That time Lusaka was not in Ford Kenya. This time amerudi, Yeye amerudi na maua, sijui amerudi na nini. There is no oversight, they are quarreling all over. Senator na yeye hawaonani macho kwa macho. Sijui tunasikia ni witch hunt, mwingine amepata position kubwa kushinda mwingine. That is there. But we will say Wetangula has his plate, Moses, Tim has his plate. Vile Bien aliimba akasema, kila mtoto huzaliwa na sahani yake. Sahani ya Tim iko pale, hainterfere na sahani ya Wetangula Moses. Yeah. He will just eat the way he was eating. And Tim also will just have his plate full the way he has been having it.
Just a little bit pushback on the same. You know, the argument is that we cannot be, venye tu umesema, we cannot be ruled by one single family, that there's time, there's opportunity for other people to also showcase talent. Watu wengine waonyeshe that leadership inaweza toka familia ingine. And then number three, the push is that hakuna venye, it's like, well, the criticism has been that hii ni njia tu ingine ya number three kuingia tu kwa serikali tu, bado ameweka double, so Double chance, ameweka double chance through Didmus and through his brother.
Double chance. When you hear the closest people, wale wanakaa number three wenyewe, they are so much bitter, very bitter. They thought Tim will vie on Ford Kenya. That's why they are throwing tantrums here and there. Tim Wanyonyi understands that, and he has been coming here. Anajua siasa za hapa. In fact, in 2013, Tim Wanyonyi was so instrumental in the re-election of Moses Wetangula in Bungoma. He came around, we campaigned for Wetangula so hard.
When he was seeking kwa Yeah, by-election.
It was a by-election. Yeah, he came around with all the machineries from Westlands, aka campaign hapa sana. Why were they not saying that time Tim Wanyonyi is the brother of Moses Wetangula? Why? And he was in ODM, Wetangula was in Ford Kenya. He came around to secure his brother's seat, yes. But he never switched goals to Ford Kenya. He has remained in ODM. And you see, in politics, politics is about consistency. The more the time Tim has taken in this party, it just tells you, hata tukiamka kesho, from where hata wengine wetu mahali tunakaa, we know where is comfortable, he can vie without even, it's just that ODM party. And the parties don't work for people. And there is where Bungoma people have been going wrong. Mnalia na chama, Ford Kenya EFA, Ford Kenya EFA, sijui hapa hapa nini. Mnachagua matakataka, kura inaleta shida, mnaanza kulia. Politics yenye inakuja hivi saizi ni mtu. A party is just a vehicle to maybe to punguza pressure moja na mbili, pengine ukitumia gari utaenda fast ama ufike. That's what we normally wear. But today parties don't add up. A person kwanza.
Vet the individual.
We are vetting the individual and we vetted. Tim Wanyonyi, give him 2 months ama miezi 4 hapa mbele. He can vie on anything. Leave alone hiyo Ford Kenya. He will vie, hata ukiwa na chama utatuleta, atasimama hapo. Because atafika mahali wananchi watasema hapana. We are going just to vote for you. And people are telling us that we've just had today three meetings. Ya asubuhi imekuwa so chaotic. People are just saying, "We want to vote for you. We don't want hizo shenanigans za chama." So going forward, we think people should look for a person. These party politics, in fact, they are the ones delaying Bungoma.
And the country at large.
And the country at large. You can see what is happening now. We've been having ODM here. Now we have ODM mara tano. Sijui mara sita. Kwenye wanataka power. Kuna wenye wanataka, sijui wanataka nini. You see now, party politics at the helm of wananchi wanaumia. You can see like yesterday in Nairobi, watu wamelala kwa maji.
Yes. People are dead.
People wanakufa. There are no solutions to problems zikiarise because we are politics is about party, party, sijui tulifanya mkataba, sijui tukafanya. We want leaders who can go beyond parties. And in Bungoma, a leader will go beyond parties, will change the matrix of this county.
But Mr. Eric, it's very hard to run away from party politics, huh? Ama the party ideology, because it's through this ndio mnaenda kuhunt as a group. Unaona? This going solo might work, could work, But ideally politics as it's set and as a game, ni kama lazima, ni kama huwezi ingia Champions League peke yako. Lazima ukuwe part of a team.
Of a team.
So it brings forth the next question that you probably hata ningewauliza nyinyi wote, kwa sababu hata pia hiyo timu ya Wangamati pia hatuelewi vizuri wanakuja namna gani.
No, the guy is in UDA.
Yeah?
Yeah, he's in UDA. Ile wakati alienda kupatiwa appointment alikuwa amehama DAP.
Okay.
He's a live member of UDA party.
Ala.
Yeah. And you can check. Hizi vitu ni online siku hizi, unafinya sijui *5 nini nini inakuletea hapo.
Yes.
He's in UDA.
Bwana, hebu check iko hiyo bwana. Star what what?
Yes, star something ya political parties.
How to check?
He's in UDA.
Yeah. So you need someone's number, my ID.
His ID, I think, or something. You check via ID yake unaweka inakuonyesha.
Okay. So maybe we might not be able to check because you do not have Mr.
But he's in UDA.
Honorable Wangamati's ID.
And hapo ndo ako mpaka saa hizi.
Okay.
Hajabadilisha.
Now, okay, we digress. Now, the issue here, the question I was trying to ask was why, if Honorable Tim Wanyonyi is an ODM member, has been an ODM member, is an ODM MP as is, right?
Yeah.
Why is he hesitant to say
mimi ni ODM?
Yeah, mimi navie kwa chama ya ODM kama governor Bungoma County? Why is there hesitation there? From where I stand, it does not seem like it should be an issue at all, by the way.
The hesitation is this. Eh?
Yes.
You know, when he came, he mobilized all of us.
Yes.
Hata sisi wote ODM tulikuwa nyuma sana.
Yes.
We left other people to take over him, move around with him. He wanted to consolidate all the political parties that are in town. Because like, you see, like apart Nairobi, the larger Nairobi, most of the parts zimekuwaga ni ODM zones.
Yes.
So coming to Bungoma with that chest thumping of ODM could not have worked because one, we've lost popularity since 2013. We were the majority, tukakuja tukakuwa minority, tukasonga. We have only one MCA as a party in this county.
Okay.
So you come around and you start shouting here ODM, people look at you wanashangaa, na hata huyu anashout ODM. What is it? So he started from a point of consolidating us first.
Yes.
Wanachama wa ODM wako ndio, but the leadership kidogo imesumbua. So alianza na wale wako, hao wa Ford Kenya, hao wa DAP, hao. So as he's moving, people are showing him the direction. In fact, people are the ones who are telling him, "Hey, Mwesh, cheza tu na vitu vingine, lakini Ford Kenya please tuachie. Hiyo hapana. Imetufanya one, imetufanya two. Hatuwezi kubali tena." So you see, he wanted to sit back, wananchi wampatie direction. And that's what they are doing. Going forward, tutakuwa tuna unveil the vehicle now.
That was actually going to be my next question.
Yeah, No, we'll be unveiling now the vehicle because now it will be a vehicle that hii watu yote ya Bungoma County, they are happy about the vehicle, they can, wanaweza ipanda bila problem.
it's been close to a year since he declared Yes.
Na ni wenyewe wamekataza hiyo gari moja tusipande. Wenyewe. So we'll be unveiling today, tuko tumeingia mwezi wa 3, by mwezi wa 7 tukiingia December tukifanya launch. We can't do a launch without unveiling a party.
All right.
Yeah.
We are looking forward to it.
Hiyo mtulie tu, tutawapanga hiyo.
Tutulie tu, mnatupanga, eh?
Yes.
All right.
Yeah.
All right. The other thing around this issue of party politics, huh? The other question that was of intrigue to me, and I think you're maybe your best place to answer or not, but you can try nonetheless. Huh? Is the by-election, the Chwele Kabuchai by-election. Huh?
Yes.
It was an interesting moment that saw even brother almost go against brother, because it was from our understanding that hata Tim went a step ahead to finance the independent candidate, Honorable Eric Wekesa.
True.
Yes. What was he trying to achieve here? Ama what were you guys trying to achieve here? To further the imagination that tuko pamoja kabisa, ama what was the idea here? Ama he was just the best candidate?
You see, Chwele Kabuchai.
Yes.
Me, I've participated in a by-election in Kabuchai.
Yes.
That was in 2021 something of an MP.
Yes.
It's a very volatile place.
All right.
Especially with the by-election. And what happened in Chwele Kabuchai For MCA seat. In fact, mimi this time I went mapema na nikasema, I was live on TV show fulani hapa. I'll not participate in that by-election. We want to leave for the people of Chwele Kabuchai to elect their leader. We don't want to go there and manipulate. So it started on a very low tone. Kidogo kidogo we saw the big wings wakaingia. Hey, then ikakuwa issue ba. Because now si tulifikiria tu itacheza by election tu ya MCA hapo, story ilale. Kumbe ilikuwa ni kusquare out vile siasa inafaa iende mbele. That's why those people who are not in good books ama who are not in terms with the number 3 party leader Weta, wakachora line. Akasema akifika hapa tunauania hapa. Yeye pia akasema sasa mimi ndio bazu. Wacha nikuje na kifua tuwekanemo kiumane. Na wananchi nao wakasema sisi ndio wenye Wenye hii kitu.
Wenye nchi.
Wacha tupige sasa tuone kunaendaje. Then Eric won. But by-elections are very expensive adventure. Kwa hii mchezo ya siasa, don't even wish to vie in any by-election. You might end up it's a very bad thing.
High stakes is more high stakes than even the general election, huh?
So Eric is a friend, mheshimiwa sahizi. I understood ile position ya Eric alikuwa that time. Yeye alikuwa ni kama drowning man, na ule angemshika mkono angeachilia hiyo mkono. And that time Eric amekuwa rafiki ya Tim for a very long time.
No, their friendship precedes the by-election.
It's a bit of by-election. People want just to coil and build something out of nothing. Eric has been a friend to Tim for so long. So haingekuwa vyema jamaa amevai, urafiki yao ni nini? Si lazima msupport mafuta kidogo hapa na pale. The other people wengi wenye walisupport, they are not even being mentioned. They are just dwelling on Tim, meaning he's a man to watch. You know, they can only talk about you if you matter. If you don't matter, nobody bothers.
Wanasemanga mtu iko na matunda na unarushiwa mawe.
Ndio hiyo. So si tulichukulia positively. At least now that they introduced in the politics of Bungoma, it gave us a turning point, and we are there.
All right.
Siasa ni siasa tu, si tunasukuma tukisonga.
All right.
Yes.
So when you look at, I don't know, have you guys unveiled like some sort of manifesto that is there like some sort of like 10-point agenda that Honorable Tim is coming with to woo us the Bungoma electorate?
No, no, No. For now, we don't have the manifesto.
Yes, you're still preparing it?
But I think from the meetings we are doing, we're having guys putting up some notes together. Going forward, Mheshimiwa will be able to unveil the manifesto out of the discussion and the discourse with the people. Yeah. Hatutaki kuunda manifesto yetu ya Singapore bana. No. Ya Singapore na mvua inanyesha tu usiku moja tap. Singapore inagwama.
Inageuka Singapore.
Lang'ata Road, Singapore. So we are listening to the people first. Then from the people, but what one of the things that will be in that manifesto, and I'm very sure, which people have talked about, akina mama mbogas when tunakutana nao, they have insisted on bursary irudishwe.
Yes. Ile yenye Wangamati alikuwa ameset up.
Yeah, but now isikuwe kwa hiyo form yenye Wangamati alikuwa anafanya, because we found out that also that Wangamati thing of the bursary ilikuwa na maisha mob sana.
What kind of issues? Seemed from where we were standing, it looked okay. Na support watu wengi.
No. You know, support watu wengi ilisupport, but pia imeachia mashule mengi madeni. So, you know, when you leave a school na deni kama ya milioni 2 ama milioni 3 ama milioni 5, you paid, ukafika mahali ikakatika. What happens to that school? Those kids were eating. Those kids walikuwa wanalala kwa infrastructure ya shule. Shule zina run down. We want to have a, he needs to introduce, and he's going to do it because he has started, a bursary fund yenye with or without the county inaweza run tu. Maybe aongeze tu pesa kidogo through the county. Now that he has a foundation na hiyo yenye analipa school fees, aongeze tu pale because hiyo masomo ni inaleta shida sana. Kitu ingine ni magonjwa. People are sick.
Mnaenda hizo mikutano, mnaletewa mtu kidonda mguu. People are very sick kwa villages hapa. And they are crying of SHA, hawana, hawezi lipa. So I heard him talk yesterday saying that he'll be able to be introducing Team Care. Iko kama ile Linda Mama Watu Uhuru and the wife were doing. At least to cater for...
Just for Bungoma County?
For Bungoma County. That will be his. For watu wetu wamama wakijifungua hapa kwa maternity, they can be taken care of. Then these elderly who are sick and hawana hizo SHA, that Team Care thing also, they can be sorted out through that Team Care.
So how do you come up with what's the eligibility mechanism for this now?
But hao watu hata si wanaonekana tu bwana. When you go to the functions bana, wazee wanaletwa hapo, wamesukumwa kwa wheelchairs, wengine wanafaa waende therapies when they can't. Mtu analia hapo tu, hata tukimpea 500 ama mpe 2,000, it's not helping. Yeah, but when akiwa na hiyo card, people can be going hizo matherapy zao, wanashughulikiwa. They be wanasortiwa out. Because we have cases hata saizi enda hapa kwa hospitali. Wamama walizaa juzi hawajatoka.
Na hakuna mtu anaweza taka kuwekwa hapo bila.
Yeah, watu, hao waheshimiwa, mtu alizaa hapa juzi na wamama amekataliwa, amezaa ni mzima, very healthy.
Mtoto ako sawa.
Mtoto ako sawa. But because ya kumingle na hizo ma operations zinaendelea pale ndani, she ends up getting another disease. Unasikiaga sijui waoshwe tumbo, sijui nini, infections za pale hospitali. But one, mtu amejifungua asubuhi leo, normal birth, hana cesarean, hana, by evening she'll be at home. Aenda kunywa supu huko, a pick up. So he was talking about hizo ndo vitu mbili nimeona imemtouch sana. Magonjwa hii county na school fees.
All right.
I think haiwezi kosa kwa manifesto yake. And then of course we are an agricultural county. He has been talking about our markets, talking about our farm produce to be zipandishwe value addition. Yeah, our infrastructure. Tumekuwa mahali juzi inaitwa Chepyuk. Green, there's food, there's everything, no road. Mvua ikatupata huko saa 4 asubuhi. Coming down from Chepyuk to Chwele hapo. Ilikuwa ngoma yenye sijai imagine. Cars don't even, hata tairi haiturn, ina slide tu. So ni kushika tu road. There are no roads. So when he puts up infrastructure mahali kama pale, hiyo food itafika Chwele, ama wenye wa trucks, they can go up pick hiyo vitu, waende wasambaze mahali wanaweza sambaza.
all the way,
So those are the things I've heard him talk with a lot of passion. He wants to make sure that, and our markets zikuwe 24-hour economy. Hii manyanya inauza hapa Chwele, panya zinakula. Tukikuwa na 24-hour economy, we have zinauzwa hapa town, hotel zinapikiwa, consuming inakuwa juu. Yeah, so unaweza pata mzigo yako ilifika Chwele, but because ili take time kufika hapo, ilifika huko jioni imefika. So lazima wafingoje asubuhi.
Asubuhi.
But when you are running at 24-hour economy, unangoja asubuhi jioni gani? Just go on. Mzigo inaletwa hapa, wale wanachukua, wanachukua, wale wanarudi, wanarudi. I think ile kidogo yenye nimesikia huyu mtu akiongelesha wananchi, wakimjaribu, we'll see a different county.
Okay. Na hii mambo ya industrialization, kwa sababu
Himself is a friend to many. He's well connected, and I think we are hoping job creation, hatutakosa industry moja ama mbili. Because we understand how Westlands iko. In fact, half of the population ni upande wa Wahindi. And he has been supporting him kufanya mambo mengi, building classrooms, nini. So getting one or two, kutuwekea kitu hapo ya kusaga hata mahindi, ama kututengenezea tomato sauce kutoka kwa nyanya zetu huko juu, huko tomatoes kutoka mlimani, just for value addition, which will create job employment. Tumefanya value addition, tumeimprove prices ya hizo produce, at least watu wetu wakuwe na do kwa mfuko. Yeah.
Okay, lovely. So now, speaking of, you are from your socials, nikiangalia wewe ni mtu ya ODM mbaya. Hata one Philip, nimeona wewe ni rafiki ya jamaa wa communications wa ODM mbaya sana, Etale.
Director.
Kijana ya baba is your other nickname apart from 001. That's some of the... Songesha mic yako karibu kidogo.
Yeah. Philip Etale is one of our strongest Luhya youthful leaders coming up. He He hails from Lugari. Hata ako na ambition ya kuwa MP huko.
Okay. Oh, he has political ambitions. Eh?
Yeah, he was a journalist.
Nimekuwa nikiona venye amekuwa akisonga songa pale kwa mtandao. Seems like he's up to something.
Yes, he was a journalist, but amepanda sana. He's a good person. Yeye hushika watu mikono sana. Tumetembea naye sana na Raila. Baba loved him so much na akamuonesha mambo mengi. Mimi nimekuwa kwa hii chama. Mimi niliingia hii chama 2005. Immediately from high school. Nobody took me to ODM.
Like why? Why would you just say nataka kwenda tu kwa chama? Like what was the...
Me, I came from high school. Tumefunga shule, tumemaliza mtihani.
Which high school did you go to?
Mimi nilisoma shule mingi bana.
Ulimalizia kwa gani basi? Kwa ulikuwa sumbua?
Hapana, I was a soccer player.
Okay. Ah, okay.
So ungecheza ball hivi unapochiwa.
Unapochiwa.
In fact, my dad was mad at me. At one time he told me, bana, we jilipie school fees bana. Because sasa wewe sasa unatangatanga na mimi sitangetangi bana.
Kama ni cha hicho. So how many schools did you end up going to?
Nilisoma high schools ngapi? Chebukwa. I went to Teremi for a month. St. Emmanuel's Meruri. I went to Kitale Day. Kamsinde.
What? Sasa hapo Kamsinde ndio ulimalizia?
Nilirudi nikamalizia Meruri huko Kimilili.
Okay. Hey, okay. Very nice.
So unajua ball za high school ni mkishindwa hii zone, wale wamequalify ile zone nyingine mnapochiwa huko. Mnaenda kucheza wale mnashuka, wale wamequalify mnachukuliwa. So I found myself at Kitale hata sikujua. Because unapochiwa tu unaenda unaenda, kafika mahali nikachoka, nasema nifanye mtihani.
Yeah. Utoke usikue Mugabe wa high school.
Hii mpira bana, hii mpira hii. Sasa nilikuwa natembea na mikongoja hata pengine. Yeah, but thank God I finished, kumaliza, I went to college. Yes, and I'm here.
College where?
Me, I went at Kabete.
Okay.
Kabete, I did a diploma in general agriculture. And I specialized in animal husbandry, leather tanning and utilization.
Wow, okay.
Yeah.
Hiyo ukitoka unakuja unajifungulia shughuli yako ama where do you get work for them?
Nikipata sasa kamilioni mimi nafungua factory.
Na sasa usipopata kamilioni?
Si niko na governor anaingia.
Okay.
We are some of the watu wa kuweka ma industry ni sisi sasa.
Okay.
Yeah, because leather iko na pesa. Leather iko na ni kitu inapatikana. Na hawezi kosa, hawezi enda wrong ukifanya biashara ya leather. Ukienda Nairobi pale watu wanafanya biashara za leather, hata kushona tu balls. They are making a lot of money. And the processes, all the processes from harvesting mpaka kuitengeneza kila kitu, tanning, kuweka chemicals up to ikuwe ngozi ya kutengeneza either mshipi or a shoe like this. I can train, I can do it. Yes. So nimegwamilia hapa kwa huyu governor huyu anakuja because I know with this kind of idea with him it materialize. I tried to sell it to in fact sikusell. Lusaka was the one who had this dream. Kuna tannery imewahi jengwa mahali fulani Bungoma na ikaoza tu.
Okay.
Hapa mteremko.
Hapa hii mteremko tu hapa
Mteremko tu ya chini with the machines, everything.
Next to the nini?
Machinjoni.
Slaughter, yes.
Ilioza kila kitu. You can imagine all hiyo pesa yote. Governor Lusaka he had that idea, but vile ali
The execution failed.
The execution failed. He never wanted to consult. Ama pia tunasemanga interests. Unajua pia interest kama iko kwa kitu, what am I getting? After nimeweka hiyo tannery, what is my nini napata hapo? Unajua ndio wadosi wengi wanakuanga. So anaona hii siwezi weka, acha tu ikae. We lost that project. But is a project mimi nimetembea, nimekuwa Mogotio, nimekuwa Kajiado, nimekuwa kwa Joshua Kulei Ostrich Farm. Yeye anafanya biashara ya ngozi ya ostrich. He's a very wealthy guy na ameandika watu sana. So ni wadosi kuambiwa na wasikize the way this guy is listening. You know, you cannot talk to somebody who doesn't listen. Yeye anafikiria anajua na hakuna kitu anajua. So unaona mtu kama mimi nimekufia hapo juu najua akiniambia Eriko leo sasa campaign imeisha, I'm the governor. What can I do for you? Naambia governor, if we've set up this thing, one, itakuongezea mileage ya kura, two, tutaemploy watu wetu, three, economic empowerment ya kaunti yetu na kugenerate ushuru, tutakuwa mbele. Yeah.
Si kufuata tu mheshimiwa sababu unataka upewe 200 ama thao. Saizi tumepita pia tuko na mizigo mob sahi.
Yes.
Yeah, but this time umetembea na Raila, ndio Raila ameenda kwa kaburi. Now what happens?
Yeah.
People start laughing at you hapa nje, alikuwa anatembeanga na Raila. No, that's why tumejifix with Tim Wanyonyi, tusonge. God willing, 2027 next year akikuwa governor wa hii county, those are some of the things we'll put in place. Na tutarudi kutuambia tumetengeneza, imefika hapa, inaenda hivi, ama tunaenda kuanza, ama tumekuwa ready how to come on
Yes. So the question that I was really much interested there about nikikuuliza story ya ODM na hiyo nickname ya kijana ya baba is how do you get yourself in ODM and what draws you? Nini inakuvutia kwa chama cha ODM?
So far saizi,
Yes. Because you are very loud and a strong supporter and a member of the ODM party.
ODM Hii ODM bana, saizi hata ndo inanibore sana because is a party tulipenda sana because imekuwa ni chama iko na msimamo.
Yes.
Chama yenye mkiongea kitu wananchi wanasikia mpaka mnaweza itisha holiday.
It was a people-centered Yes.
People-centered politics. So ikifika level yenye mnaanza kukua hamjielewi kwa wananchi, hamueleweki.
Yes.
Inabore. Ndio unapata sisi watu wenye tumekuwa diehards wa Raila sana. We are not disputing our party to make any negotiations na political parties zingine. But the route ama the way they do the negotiations ndio inatusumbua. Why hurry? If a political party like ODM with almost 8 million registered members, chama yenye baba anaitisha holiday Tuesday, eti anafunga, nyie hamkuji hapa, ama mkikuja mnachungulia tu kwa dirisha hapo, maandamano inaanzia wapi?
Yes.
You cannot take it to a negotiation table begging. Hiyo ndio sisi tunakataa.
Yes.
Hatupingi kitu yote, but mtu mwanataka tu negotiate naye akuje hapa aeke yake kwa meza, tuweke yetu, tuweke kwa kilo.
Yes.
Hii. Na hivyo ndio si baba ametutrain siasa. Tumetembea na Raila ndio uanze kuitwa kijana ya baba, umekula tear gas mara kadhaa. Hii jela hii majina yetu, hii seli hapa tumeandika majina zetu kwa cell. Tumekuwa tukuwa arrested. Tukifanya hizi masiasa hapa. So I beat logic saizi eti someone just wants to put us in a sack na kutupeleke. No, no, no. Must know where we are going.
Yes.
Yeah, and two, these people we are mixing them wengi. They wanted even to kill us.
Yeah.
Ile tu tumekuwa tu watu wagumu. Some of us hata families zingine zinatuona. Hii ODM hii tungekuwa tuliuawa kitambo sana. Na wenye wanataka kutuua ndio wanakujifanya saa hii wanakupampa kwa mgongo, knowing that your dad is not there. We adui wa kwenu huko mwenye mnapigananga na fence shamba. Babaka amekufa. Alafu ati anakuja kwa matanga eti anakugusa kwa mgongo eti bana tulia tu tutakapwa. Aje? So some of us tunaangalia Raila Odinga alikufa, ndio tunaweza sema ni kifo ya haki, but where we sit as his sons tuko in quotes kifo ya baba na the way they are running our party.
Yes.
Wana run chama yetu.
Yes.
Yeah, the way they are doing it.
Chama imeingiliwa.
Imeingiliwa, si poa. Yeah, we are not doing our things independently.
Yes.
ODM as a party ni chama inafanya mambo yake. Hata Ruto kama angetaka kuchukua hii chama, coalitions, angeleta mkataba yake kwa meza aseme bwana, mimi nimeona ODM juu mko strong na mimi UDA pia iko strong kiasi hivyo, tushikane tuunde. You don't come here in Malava, you unaambia candidates wetu watoke kwa race eti wa UDA apite. What kind of democracy is that? If there's democracy, wacha watu wa compete, waende. ODM akishinda, wacha ashinde. Ndio pia wewe mwenye kuunda naye coalition ujue niko nao. So anaua chama zetu anaua stronghold zetu zote. Like last election imeisha ya MCAs, UDA imeshinda vitu zote.
Yes.
Hata wewe mwenye mahali umekaa, honestly, kama wangetoa huyu mtu candidate wetu hapa Malava ODM MCA, angeshinda.
Yes.
But you see, they are killing our party, not knowing that wanatuambia eti we are making coalitions with like-minded.
That is not being like-minded.
There's nothing like-minded there.
Hakuna like-minded hapo. Na uzuri hiyo manegotiation nasikia sijui iliisha leo, mkataba wenye ulikuwa wameandikishana. So si tunataka tu kama wanachama hii chama, and we are live members of this party. Si live member ya mdomo, bro. We paid money.
Okay. How much is it to become a life member?
20,000 bana.
What the?
No, na it's renewable every year. Hata msija renew sijui 2 years ama ngapi.
Of what do you benefit to be by being a life member?
No, once you are a life member of a party, then it comes with
Does it give you special nini, voting rights and Is there like a mandatory?
No. That's why I'm talking like this, because I'm a live member of a party. You have the right to talk about that party.
So kuna deni ya ODM ya 40K.
Hata sijui ni 60, si tumeingia mwaka ingine. Imefika 60 sasa.
Utalipa?
Because when I want to vice, I must clear that. Hawezi ni clear. So if you can imagine, people have been wanaweka pesa kwa chama hiyo kiasi. Then mnakuja tu hapa mna coil tu papers hapa kwa meza without clear explanation. Then inakuwa, oh, hao wamekuwa rebels. When we asking questions, we are not rebels, man. We are just asking questions. Yes, we want to make coalitions, but which way? How do we make these coalitions? Yeah? Because at the end of the day, unasikia party leader anasema anataka power in the morning. In the evening, hatutaki kuwa deputy president. You see now, ODM has never, hata Raila mwenyewe, baba mahali ako kaburi. Baba was making a statement moja ama mbili, nchi inatulia. Even the government inatulia. Juu baba alikuwa akiitisha press, president mwenyewe anakaa kwa TV, anajua mzee atasema nini, anaweza sema kitu italeta shida the next minute ama as, yani pia anakuwa at his mercy. But today we have a party leader who is behaving like paper bag yenye imewekwa maji ndani. Iendi huku, inaenda tu anywhere. He is not showing leadership. Bana, sisi ni maboys, si hatuwezi kubali kuongozwa hivyo. Nobody disrespects Oburu. Oburu amekuwa senator wa Siaya. He has never worked with Raila. Hajui Raila alikuwa anafanyanga siasa namna gani. Amejivalisha mabroko wengine hapo wa kumzungusha. So sisi tunafika mahali tunasema ni sawa. Hamtaki kutusikiza. Sisi tunasumbua ama sijui tunafanyaje. Nyinyi endeni na sahani ya ugali, sisi tutabaki na ya mboga.
So that brings forth the
Sasa that's how ODM we are. ODM bana ni chama. Mimi sijai kuwa na chama ingine. Hata leo nikisema tu hapa nje nimeresign from ODM naingia Ford Kenya, nobody will trust me. Hakuna. So ilinifanya sitakangi kusumbukana. Acha nibaki kwa hiyo ODM tu yenye niko tu. Na ni ODM original sisi tunajua. Si ya kutusumbua hii inatusumbua. Na ukitaka kujua ni mchezo, acha tuitishe mkutano wa ODM hapa kesho. You see the people wa chama wenye wanakuja mkutano. Violent, wanakujanga violent juu wako na rights na hiyo chama. Wacha wenye wanalipwa 3,000 3,000 sijui mbili. ODM hapo ukiitisha mkutano kesho. Na ikuwe tu na wasikie viongozi wa chama wanakuja. Hawaitishangi fare. Hiyo uwanja ya Posta inajaa, wale wanawanga hii town uone. Hiyo uwanja inajaa bila fare. Jioni kama sasa unapata watu wanarudi kwa maboma zao. Wenye wanaenda huko Kabuchai, wenye wanaenda wapi, walitoka Posta ground. Hiyo ndio chama tumekuaga nayo bana. Hii ya kulipwa hii sijui imetoka wapi, sisi hatujui ni gani.
Ya power.
Ya kutafuta power.
Sasa, so this brings about the Sifuna factor. So you sound like you are sympathetic to the Sifuna cause.
I'm not sympathetic. More also, I also have a cause. Yes. Sifuna as the senator and XG of this party, he has a cause. Yeah.
Are you uko sawa na maneno yenye anasema?
No, for me, hivyo ndio mambo ya watu wengi. Na wengi wanasema wengi wape. Usipowapea watachukua na mikono yao wenyewe. Many people wako kwa msimamo. Wanasema hapana, chama
Na wanafeel ndio ilikuwa maneno ya baba ya ukweli.
You see, wengi kama za mimi leo ni ask you, kama hii town peke yake, nikitembea tu kutoka kwa nyumba nifike pale town. Nilifanya experiment juzi. The Sifuna factor imehit hii town. Ni mbaya sana.
Good.
Na ukacheza na vijana hata hapo watakuleech. So yani on a normal day mimi nilijiambia siwezi taka kupigana vita, mimi ni samaki kadogo sana. Pia. But ndio pia mimi watu wangu wa next nikiwaambia kitu wasikie.
Nafuata mahali watu wengi wako. Because I'm a political player. You cannot be a political player na unafanya mambo yako, hapana.
No.
Unless you don't want to get any to Game of numbers.
Politics is a game of numbers.
Saizi game of numbers as ODM people iko na pro Sifuna, pro Babu Owino. Hiyo mrengo.
Pro mwananchi.
Pro mwananchi. Because hata siasa, bro, ni kama tumbo hii. Tumbo hii ukishaweka chakula ndani, hautakuwa na headache. Utakuwa na energy. Utakuwa sawa, strong. Kwa nini tu wasilinde wananchi? Ground itakuwa tu. Ground gani unalinda? Ground sasa tumelinda ground, Malava hatupati MCA. Mmelinda ground, by election inakuja ziwa wapi, hatuna candidate. Unalinda ground. What are we doing? On a normal day Raila angekuwa mzima. Ground gani unalinda wewe? Ground iko tu. Yani bora akuwe na mwananchi. Anakuja tu hapa anasema Tuesday maandamano, sufuria kwa kichwa, tumetoka naye asubuhi. Shwa. Ako na mwananchi, hiyo ndio ground. Siasa ni mwananchi bwana, mwananchi ndio ground. Sasa kama unataka kulinda ground empty and you come tell us tulinde ground, unayo I add up. I add up kabisa.
So you've mentioned something interesting and something I would like to get your remarks as we close this conversation. Huh?
Yeah.
The issue of the Sifuna factor. Juzi amepoteza mjomba and I happened to follow some of the proceedings Pale kwa uwanja hapo KMTC.
proceedings pale. Yeah, I was there.
And I was very fascinated with the statements that Honorable Majimbo Kalasinga made. That I am telling watu kwa hii Bungoma na Western, usiposimama na ama usiposema uko na Sifuna, hakuna kitu cha uongozi unaenda kupata. Are you seeing a future whereby Honorable Tim ama the team secretariat working in cahoots? Kwa sababu nyinyi pia ni wana ODM, one, number two, mko people mnajaribu kusikiza wananchi na wananchi wanasema Sifuna ndiye anatosha. Are we going to see a future whereby the team secretariat ama the team candidate is going to work with
Before even seeing a future, Sifuna himself has come out clear and asked the people that if there is any candidate who is better than Tim Wanyonyi to be governor, wamuoneshe. Na aliuliza Nairobi au muonesha. Meaning he believes in Tim Wanyonyi being the governor. He's a good manager. He can be the governor.
This was his talk, he was talking about this, about his candidate in Nairobi.
In Nairobi.
As Nairobi governor.
As Nairobi governor. Kama in any party kama iko na candidate yote mwenye anaweza shinda Tim Wanyonyi, wamweke kwa meza hapo. Wakashindwa, wakatuleta sijui kina Polycarp Igathe, huyu jamaa Madimples, ndio hiyo sasa. So Tim Wanyonyi a week ago he was on a radio station, his locals moja, I think Sulwe. And Tim Wanyonyi is a part among the legal teams of the party. And he told the public, yeye alijaribu kuadvise the top organ of the party. Na hizo vitu za Sifuna, mambo ya kuouster na nini, waachane nayo, waende slow until wapate a level ground. But they did what they did.
Yes. They attempted.
They attempted and they are seeing what is happening. Meaning He is not even happy also.
Waramba.
Yeah. Is what the party did. They moved so fast because honestly, ball ya mpira sisi tunacheza, mimi ni fan wa Arsenal. Huwezi toa player kama Saka kwa uwanja utuletee maembe zingine hapo. It's like tulitoa Saka. Sasa who is Omanyo? Who is Omanyo? You see, unatoa SG Sifuna, unaweka Omanyo. It's the same thing UDA gambled with it. Hata kama Malala alikuwa na maproblem zake. You cannot replace Malala with Sarai. Huyo Sarai, huyo wa Mombasa anaitwanga nani? You cannot even hear him. There are positions
Zinataka vibrant people.
ziko Yeah. And those are positions zinamfanya chama ina grow. And SG position is a very important position. Si position ya ulavidavi. And that's why Baba na strongness yake kisiasa, Baba angekuja, Sifuna lazima akuwe hapa. Ana make statement za chama, Baba anasimama nyuma. And that's how democratic Raila was. Na kwa sababu wale walikuwa wanataka akufa haraka haraka sana, kaharakisha kuzika yeye huko, sijui ati state burial, sijui nini. You see now how they are gambling.
And wasipochunga hii gamble wanapiga kitawaramba. The youths of this country are not going to unawatisha, unawaambia ni no.
No.
You can't promise us Singapore we don't have employment. It's like going to your house, you're telling your kids nawaletea tele 52 inch kesho na watu wamelala njaa. Hata watu wanakuambia, "Daddy, hiyo pesa ya TV tununulie chakula." So you're talking about making Kenya to be a second world country ama first world country where there's no employment, where there's no medical care, where there's no infrastructure. Kila kitu iko upside down. Why can't you fix these things first? Na hiyo ndio mahali baba alikuwa ametuwekelea. Hata hiyo point ina agenda hiyo iko na hizo vitu, wataki kusoma hizo, Wataki kuimplement.
Wataki kuisoma, wataki kuimplement.
Sisi kila siku ni Ruto, President Ruto anaenda mahali kama kwa matanga kama pale alienda juzi. Conflict imekuwa hapa ya miaka mingi juu ya shamba ya 1500 acres yenye ingelipwa hiyo pesa alitoa pale hiyo siku, hizo conflict hazingefanya mtu akimbie na mandege aanguke. What you are saying, priorities of our leaders. Na wananchi pia mara hiyo waangalie priorities. Because today mimi Eric Njalale nataka kuwa MCA wa hii ward ya Khalaba. What are my priorities? Mimi niingie hapa ward ya Khalaba haina hospitali from huko juu mpaka huko chini. There's no dispensary here. There's no, only one high school, Wamalwa Kijana. Only two primary schools with the population yenye iko hapa 18,000 wananchi hapa. Ule mzee mwenye ako saizi anaomba bridge. What are the priorities?
Bridge ya kuweka wapi?
Sijui anataka kuweka bridge wapi. Hata kama anataka kuweka, na hata anataka kuweka bridge, no problem. Priorities ni gani? Priorities, jengea watu shule, udecongest shule. Wekea watu hospitali, decongest watu wakuwe na ikuwe na madawa. You see, alichukua hizi ma street lights alipatiwa, I think, na county ama alikuwa na kitu. He went with the light, akaenda akaweka kwa boma ya mtu. Kwa gate ya Hunters. Between him and Mula aliweka kwa gate ya Hunters. Nani anataka taa, anataka hiyo nini taa? Hata yeye badala ya kwenda kuomba mwenye Hunters taa, akuje awekewe, yeye anabeba taa, anaenda kuweka kwa gate ya Hunters huko inamulika huko. Tim Wanyonyi doesn't need that light. Yeah, of course anaweza pata. Ndio nakwambia priorities. Tukipata viongozi wanaweka priorities za wananchi right, hatutailia. Na hata mimi na Kibaki, wacha hata Uhuru. Uhuru alikuwa na mambo zake. Kibaki was not even na hiyo ulemavu yake yote. He only put the priorities of Kenyans right. Free primary education, free secondary, nini, free secondary, akaenda university, akaimplement HELB. Akakuja hiyo serikali yake akaipanga vizuri na akakaa nyuma na ulemavu yake.
He had a very well performing cabinet, Yes.
We sailed through. Priorities. And that's why we are telling people we are not going to support a candidate mwenye priorities zako ni hii. Ukuwe mheshimiwa, uheshimiwe, upigiwe magoti, kila mwaka unatuambianga tukuinue, tukuinue, tutakuinua, hata sisi tutakuinua tuchoke bwana. Like right now tumechoka. We just want to deal with a leader whom we discuss, tunamwambia mheshimiwa, hii kikombe ni ya maji. Na hii kikombe vile ni ya maji, hatuwezi badilisha ikuwe ya maziwa. Hii ya maji ndio tutatumia. Aelewe hivyo. Na hapo ndo tuko saizi. And as from where I sit now, kutoka kwa secretariat ya Honorable Tim Wanyonyi, we will not just stamp. Our actions will speak louder than words.
Very well, very well. So you mentioned that Senator Sifuna once thought that Governor Nani is befitting of becoming a Nairobi governor.
Yeah, alisema. And he has been repeating it.
So now reversed, now seeing that as Senator Sifuna is almost positioning himself for national leadership and who knows, even maybe for ODM leadership. Does governor incoming, if your wishes are granted, Yes.
to work for him? To work with Sifuna?
Yes.
Yeah, politics, anything is possible.
Yes.
And in politics, even tunaweza toka hapa saa hizi tusikie breaking news. Sifuna ameunda coalition na Ruto. You see, that is politics.
Yes.
So we wait when that time comes.
Yes.
And I think we will be able to make a good decision.
Yes.
Sisi ni wananchi, bro.
Because bila mwananchi huwezi kuwa mheshimiwa. Huwezi. Sisi ni mwananchi, usipopenda tu mwananchi, usipompanga vile anataka, anakushukisha. Si hatutaki tushukishwe. Tutasikiza mwananchi, tufanye na mwananchi atupandishe.
All right. Sawa sawa. Any parting shots?
Me, I want to thank you guys. You're doing a good job, Bungoma. These are the things we are talking about. Si kila saa gari Nairobi, gari Eldoret, gari Kisumu. Bungoma has been stagnated for so long. And it's high time my youth man kama nyinyi mkianza kuja na vitu mzuri mzuri town kama hizi innovations, we want a leadership that will support. And going forward, we think that tukishikana mikono kama watu wa Bungoma, we have presented to you governor candidate. Huyu ni candidate, huyu habahatishi. Honorable Tim Wanyonyi. He has the aspiration of the people of Bungoma. He's a listening leader. He's a leader who talks less, actions speaks louder. Kindly, going forward, tunaomba mtu support. Na vile slogan yake inasema, Governor Tim Wanyonyi, si yeye, ni sisi watu wa Bungoma. Tunaomba tukisonga pale mbele, tunaendelea kupata support. Tunashukuru wale wamesha register their support, but moving forward we want all of you to be on board, ndio tupeleke Bungoma yetu mbele. Hatutarudi nyuma tena, tutabaki kwa slab forever. Bungoma County now needs to take shape, and the pilot of this county 2027, the Honorable Tim Wanyonyi. Thank you.
All right. Asante sana bwana. Thanks for having a good conversation. Yeah.
Si ndio?
Sawa sawa.
Asante.
Huyu mwenzetu mwenye hajakuja sasa sijui ni kama wameamua aje, but
No, najua whoever fears competition will never compete. Hiyo tunaweza achia hapo tu.
Haya, sawa sawa. Hakuna mengine. Until the next one. Peace.